Ni historia nyingine inaandikwa hapa nchini kwenye suala zima la afya ya binadamu. Na safari hii ni hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila ambayo imeanza utoaji wa huduma ya matibabu kwa wagonjwa wenye uzito uliopitiliza. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa hospitali hiyo Dr. Juliet Magandi anasema tatizo la uzito uliopitiliza ni kubwa, hivyo uwepo wa matibabu hayo hapa nchini utasaidia kupunguza gharama za wagonjwa kwenda nje ya nchi.
Kwa hiyo nitoe wito tu kwa Watanzania au na mtu yeyote nje ya nchi ambaye ana uhitaji wa hii huduma afike hapa Mloganzila. Tumejipanga kwa ajili ya kuwahudumia. Tukumbuke tu kwamba kabla hatujaanza hii huduma hapa, wananchi walikuwa wakisafiri kwenda Europe, Turkey na nchi nyingine, India, kwa ajili ya kupata hii huduma. Lakini sasa hii huduma inapatikana hapa hapa Tanzania, inapatikana Mloganzila. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wahitaji wote wa huduma hii, tunawakaribisha.
Kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi huyo, gharama za matibabu ya huduma hiyo nje ya nchi ni zaidi ya shilingi milioni 10 na kwa hapa nchini gharama zake ni shilingi milioni 4.2. Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma na tiba Dr. Faraja Chiwanga anaelezea ukubwa wa tatizo hilo na jinsi hospitali ya Mloganzila ilivyojipanga kwa ajili ya kutoa huduma hiyo.
Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tunavipima kama ni idadi ya kiwango cha mafuta au kuangalia moyo ukoje. Kwa hiyo tumeweka hiyo sehemu yote sehemu moja, badala ya kuwa na haja ya kuzunguka labda kliniki 3 4, watu wa huduma wote watakaomhudumia ile multidisciplinary watamhudumia katika sehemu hiyo hiyo moja.
Kutolewa kwa huduma hiyo katika hospitali hiyo kumeshaanza kuwavuta nchi mbalimbali kutaka kujifunza huduma hiyo.
Na mimi nikiri, jana tulikuwa na Dr. Edwin, tulikuwa na watu kutoka South Africa walikuja, information kama walipata kutoka medical tourism au wapi, akiwa walikuja tukakaa nao, nao wamekuja kwa huduma hiyo hiyo, lakini vile vile wakasema wako tayari kutangaza Mloganzila au hospitali ya taifa Mloganzila kuhusu baluni, yani wao ambassador wa baluni kwa hospitali ya taifa Mloganzila.
Kambi hiyo maalumu ya siku 3 iliyoanza Januari 20 itamalizika hadi Januari 23 na inatarajiwa kuwafikia wagonjwa wenye uzito uliopitiliza 20. Kutoka Dar es Salaam, Frankie Godfrey, Tumaini Habari. Ni historia nyingine inaandikwa hapa.